Somo: KuvumiliaMpakaKuonaMatokeo. Katika maisha ya Kikristo, si kila maombi hujibiwa mara moja, si kila ahadi hutimia kwa siku moja, na si kila changamoto huondoka haraka. Mara nyingi Mungu huturuhusu kupitia kipindi cha kusubiri ili kutufundisha kumtegemea, ili kutufundisha kutusafisha tabia na kuikuza imani yetu. Tatizo la waamini wengi si kwamba hawana imani ya kwanza, bali hawana uvumilivu wa kuendelea mpaka waone matokeo. Wengine huacha kuomba, wengine huacha kuhudumu, wengine huacha kuamini, na wengine humwacha kabisa Mungu kwa sababu majibu yamechelewa. Lakini Biblia inatufundisha kwamba wale wanaovumilia katika imani ndio wanaopokea ahadi za Mungu. Katika Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 13 inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Uvumilivu si ishara ya udhaifu, ni ushahidi wa imani iliyokomaa. Namba 1, uvumilivu ni sehemu ya imani. Imani na uvumilivu haviwezi kutenganishwa. Mtu anaweza kuamini leo, lakini kama atakata tamaa kesho, hatofika mwisho wa safari. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na mstari 36, mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Angalia mpangilio wake: kufanya mapenzi ya Mungu, kuvumilia, kupokea ahadi. Watu wengi wanataka ahadi bila kupitia hatua ya uvumilivu. Imani huanza safari, lakini uvumilivu huipeleka mpaka mwisho. Namba 2, Ibrahim alivumilia mpaka akaona ahadi. Mungu alimwahidi Ibrahim mtoto akiwa mzee, lakini miaka ilipita bila kuona mtoto. Hakuruhusu kuchelewa kwa ahadi kumfanya amwache Mungu. Waebrania sura ya 6 mstari wa 15 nasema, naye akiisha kuvumilia akaipata ile ahadi. Ibrahim hakupokea Isaka kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi, bali kwa sababu aliendelea kumwamini Mungu hata wakati mazingira yalionekana kupinga ahadi. Kuchelewa si kukataliwa. Kama Mungu ameahidi, endelea kumwamini. Namba 3, Yusufu alipitia mchakato mrefu. Yusufu alipokea ndoto kutoka kwa Mungu akiwa kijana, lakini kabla ya kuwa mtawala aliuzwa utumwani, alisingiziwa uongo, alifungwa gerezani, alisahaulika na watu. Kwa macho ya kibinadamu ilionekana ndoto yake imekufa, lakini Mungu alikuwa akimwandaa. Hatimaye kwa wakati wa Mungu, Yusufu alitoka gerezani mpaka kwenye ikulu. Ndugu yangu, usihukumu kusudi la Mungu kwa hatua ulionayo sasa. Mungu anaweza kutumia majaribu kukuandaa kwa makusudi makubwa. Namba 4, mkulima husubiri kwa uvumilivu. Mtume Yakobo anasema kwenye Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7, mkulima hungoja zao la nchi lenye thamani akilivumilia. Mkulima hupanda, mkulima humwagilia, mkulima hungoja, mkulima huvuna. Haendi shambani kila siku kuchimba mbegu ili kuona kama imeota. Vivyo hivyo, tunapopanda mbegu ya maombi, neno la Mungu na utii, tunapaswa kusubiri kwa imani. Ndugu yangu, usiharibu kile Mungu anakikuza kwa kukosa subira. Namba 5, Yesu alivumilia msalaba kwa ajili ya furaha iliyokuwa mbele yake. Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, aliustahimili msalaba kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Yesu aliona maumivu ya msalaba, lakini pia aliona ushindi wa ufufuo na wokovu wa wanadamu. Yesu hakukimbia mateso, alivumilia mpaka kazi ya ukombozi ikakamilika. Hivyo usikate tamaa kwa sababu ya maumivu ya sasa. Mungu anaweza kuwa ameandaa utukufu mkubwa mbele yako. Namba 6, majaribu huzaa uvumilivu. Yakobo anaandika kwenye Yakobo ile sura ya 1 mstari wa 3, kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mungu haruhusu majaribu ili kutuangamiza, bali kutukomaza. Dhahabu husafishwa motoni. Vivyo hivyo tabia ya Mkristo husafishwa kupitia majaribu. Tunajifunza kwamba changamoto zako zinaweza kuwa darasa ambalo Mungu analitumia kukuandaa kwa kiwango kingine cha huduma na baraka. Namba 7, usichoke kutenda mema. Mtume Paulo anasema kwenye Galatia sura ya 6 mstari wa 9, tusichoke kutenda mema, maana kwa wakati wake tutavuna ikiwa hatutakata tamaa. Kuna watu wanaacha kuomba, kuna watu wanaacha kutoa, kuna watu wanaacha kuhudumu, kuna watu wanaacha kuhubiri, na kuna watu wanaacha kusamehe. Si kwa sababu Mungu amewakataa, bali kwa sababu wamechoka. Lakini Mungu anasema kwa wakati wake mtavuna. Ndugu yangu, usiache kufanya mema kwa sababu bado hujaona matokeo. Msimu wa mavuno unakuja. Namba 8, shetani hutaka ukate tamaa kabla ya muda. Moja ya silaha kubwa za adui ni kukushawishi uache safari kabla ya ushindi. Anaweza kukuletea mawazo kama Mungu amekusahau, maombi yako hayana maana, huduma yako haina matunda, hakuna kitakachobadilika. Lakini Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9, mpingeni hali mkiwa thabiti katika imani. Ndugu yangu, usisikilize sauti ya kukata tamaa, sikiliza ahadi za Mungu. Namba 9, kumbuka uaminifu wa Mungu. Daudi alisema kwenye kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 25, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Mungu habadiliki. Alichokifanya jana anaweza pia kukifanya tena na leo. Ukikumbuka uaminifu wake wa zamani, utapata nguvu za kusubiri kwa sasa. Hivyo, kumbukumbu za uaminifu wa Mungu ni mafuta ya uvumilivu. Namba 10 na ya mwisho ni kwamba mwisho wa wenye kuvumilia ni ushindi. Mwisho wa wenye kuvumilia ni ushindi. Biblia imejaa mifano ya watu waliovumilia. Nuhu alivumilia mpaka safina ikakamilika. Musa alivumilia miaka 40 jangwani. Ayubu alivumilia mateso makubwa. Paulo alivumilia mateso mengi kwa ajili ya Injili. Hakuna aliyedumu katika Mungu kwa uaminifu ambaye mwishowe aliaibika. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 11, mmeusikia uvumilivu wa Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana. Hivyo tunajifunza Mungu huwa na neno la mwisho. Kama utaendelea kuwa mwaminifu, mwisho wako utakuwa wa ushuhuda. Sasa namalizia kwa kusema kuvumilia si kukaa bila kufanya kitu. Ni kuendelea kuomba wakati bado hujaona jibu. Ni kuendelea kuamini wakati bado hujaona ushahidi. Ni kuendelea kumtii Mungu wakati mazingira yanakujaribu kukata tamaa. Leo unaweza kuwa katika kipindi cha kusubiri. Labda umeomba kwa muda mrefu, labda umehudumu bila kuona matunda mengi, labda unapitia majaribu makubwa. Usikate tamaa. Mungu anafanya kazi hata pale ambapo macho yako hayaoni. Wakati wake ni mkamilifu na ahadi zake hazishindwi. Kumbuka maneno haya ya kutia moyo, Wagalatia 6 mstari wa 9, nasi tusichoke kutenda mema, maana kwa wakati wake tutavuna ikiwa hatutakata tamaa.
Na tena anasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari 36, mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Hivyo rafiki yangu, ndugu yangu, mahali popote ulipo, unaposikia sauti hii na kujifunza haya, endelea kuamini, endelea kuomba, endelea kuhudumu, endelea kutembea katika utakatifu, endelea kuvumilia. Mungu ambaye alianza kazi njema ndani yako ni mwaminifu, naye ataikamilisha kwa utukufu wake. Amen. Sasa kwa yote ambayo tumejifunza siku ya leo, tunaweza sasa kukiri kwa imani, kwenda mbele za Bwana kwa maombi kwa pamoja. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako katika jina takatifu na lenye mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuabudu na kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, mwenye rehema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu tuliojifunza leo kuhusu kuvumilia mpaka kuona matokeo. Tunaamini kwamba neno lako halitarudi kwako bure, bali litatimiza kusudi ulilolituma. Baba, naweka mbele zako wasikilizaji wote wa ujumbe huu. Wewe unawajua mmoja baada ya mwingine. Unajua wanakotoka, wanakopita sasa na wanakokwenda. Hakuna kilichofichika mbele zako. Bwana, ninaomba watie nguvu wale ambao wamechoka kusubiri majibu ya maombi yao. Wapo waliolia kwa muda mrefu, wapo wanaosubiri uponyaji, wapo wanaosubiri kazi, wapo wanaosubiri ndoa, wapo wanaosubiri mtoto, wapo wanaosubiri mafanikio ya huduma zao, na wapo wanaosubiri kuona ahadi ulizowaahidi zikitimia. E Mungu wa tumaini, usiwaache wakate tamaa. Wajaze upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwape moyo wa kuendelea kuamini hata pale ambapo hawaoni majibu kwa macho yao. Wafundishe kutembea kwa imani na si kwa kuona. Baba, kama ulivyompa Ibrahim subira mpaka akaiona ahadi, kama ulivyomtoa Yusufu gerezani kwa wakati wako, kama ulivyomrejeshea Ayubu maradufu baada ya majaribu yake, na kama ulivyomfufua Yesu Kristo kwa utukufu baada ya mateso ya msalaba, ndivyo ninavyoomba uwatendee watumishi wako hawa. Geuza macho yao kuwa ushuhuda, huzuni yao kuwa furaha, na kusubiri kwao kuwa mlango wa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja kila roho ya kukata tamaa, ninavunja kila roho ya hofu, mashaka na uchovu wa kiroho. Naomba amani yako itawale mioyo yao na tumaini lao lizidi kuimarika siku baada ya siku. Bwana, walinde dhidi ya majaribu ya adui, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika zako wakawazunguke katika njia zao zote. Wape hekima katika maamuzi yao, uwalinde katika familia zao. Bariki kazi ya mikono yao, fungua milango ya baraka na uwafanye kuwa ushuhuda wa uaminifu wako. Zaidi ya yote, e Bwana, usiruhusu mtu yeyote apoteze imani yake dakika chache kabla ya kuona jibu. Wape neema ya kuvumilia mpaka mwisho, kwa sababu wewe ni Mungu usiyewahi kushindwa kutimiza ahadi zako. Wewe ni Mungu usiyewahi kushindwa kutimiza ahadi zako. Tunakushukuru kwa kuwa tunaamini kwamba tayari umeanza kutenda katika maisha yao. Tunakupa heshima, utukufu na sifa zote katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, asante sana kwa kutumia muda wako kujifunza neno la Mungu pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa umekuwa sehemu ya safari hii ya kukua kiroho kupitia MaishaNaNeno. Tunaamini kwamba somo hili limekuwa baraka kwako na tunaomba Mungu akupe neema ya kuliishi kila siku. Basi ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, usisahau bonyeza kitufe cha subscribe ili uwe sehemu ya familia ya MaishaNaNeno. Washa alama ya kengele ili upokee mafundisho mapya kila yanapoachiliwa mahali hapa. Share somo hili kwa ndugu, rafiki, jamaa au mtu yeyote unayeamini kwamba anahitaji faraja na mafundisho haya. Huenda kushare kwako kukawa njia ambayo Mungu atamfikia mtu anayehitaji tumaini siku hii ya leo. Pia tunakukaribisha kuandika kwenye sehemu ya maoni kile ambacho Mungu amekufundisha kupitia somo hili, au pia kutoa ushuhuda wako. Tutafurahi kusoma na kumtukuza Mungu pamoja nawe. Haleluya. Jiandae kwa somo linalofuata katika MaishaNaNeno. Mpaka wakati huo, endelea kudumu katika imani, endelea kuvumilia, endelea kumtegemea Mungu, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika MaishaNaNeno. Amen. Shalom. Mungu akubariki.